TV pamoja na Drama TZ. Tumeweza kufunga safari mpaka kwa Bi Hadija, dada ambaye inasadikika kwamba yeye ndiye ambaye ameweza kufanya mchezo mzima wa kuweza kumfanya binti wa watu kugeuka kuwa ng'ombe. Lakini tuko na dada ambaye naweza nikasema ni mama ambaye ametuleta mpaka hapa. Tulikuwa tupafahamu, lakini mama yetu hapa bwana, kwa msaada wake kama kwa hisani yake ameweza kutusogeza mpaka sehemu husika ya Bibi Hadija. Dada, kwanza niseme shukrani sana kwanza kwa kuweza kutuleta hapa.
Asante, nashukuru.
Huyu ndo Bibi Hadija.
Sa ndio Bibi Hadija mwenyeji wa nani wa huyo kijana alo nani hapo aliyepata matatizo.
Okay. Bana, basi sawa, ngoja tuzungumze naye Bi Hadija kidogo kuweza kufahamu kwa upande wake kitu gani ambacho kiliweza kumpelekea mpaka kufanya hivyo, na je, ni kweli au watu tu wanazungumza? Habari za saizi dada?
Salama, vipi hali?
Fresh kabisa, mambo unasemaje?
Ah, safi tu.
Pole na mihangaiko.
Ah, shwari, si wewe?
Si tuko poa kabisa.
Karibu.
Asante. Samahani kidogo tumeweza kukuingilia, kukuvamia kwa sababu nadhani nilikuwa ufahamu ujio wetu hapa.
Haya, nakusikiliza.
Sawa, labda kwa majina kidogo sisi tumeweza kuambia kwamba unaitwa Bi Hadija. Labda tufahamu majina yako halisi.
Mi naitwa Hadija Selemani Miji.
Okay. Sawa. Na unaishi na nani?
Naishi na mume wangu.
Unaishi na mume wako. Muda gani mpaka sasa uko na mume wako?
Mume wangu tuna muda mrefu tu, na miaka kama 6 hivi.
Miaka 6. Okay. Nataka kufahamu labda toka ameanza kuishi na mume wako, labda kuna mabadiliko yote ambayo umeweza kuyaona?
Tangu nimeishi na mume wangu mabadiliko yapo, kwa sababu mwanzo huko tulipotokea maisha yetu kwanza yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo tumepambana kwa hali na mali mpaka leo, kusema kweli kidogo tupo kwenye maisha afadhali.
Okay. Kuna binti ambaye ameweza kukutwa akiwa na muonekano wa kitofauti kidogo. Anabadilika, yani ana mabadiliko fulani katika mwili wake. Kuna kwato za ng'ombe, kuna mkia, na inasemekana kwamba wewe ndiye ambaye umeweza kusababisha hali ile kwa binti huyo. Ni kweli kuna ukweli wote hapa kati?
Huo ukweli upo. Huo ukweli upo kabisa, wala hilo swala sio la uongo. Huo ukweli upo, ni hivyo yani.
Ni hivyo. Bi Hadija, kwamba wewe ndio umehusika 100%,
Yaani yule ni mhusika 100%, na ndio maana nikafanya hivyo.
kwamba alikuwa anatembea na mume wako, au kwa nini umemfanyia vile kwa upande wako wewe? Nataka tufahamu sababu za wewe kufanya vile.
Yaani sababu ya kumfanyia vile, yule alikuwa anatembea na mume wangu. Nilimfuata mara kadhaa tu kwenda kumkanya, lakini yule binti hakuelewa. Na sababu haswa ya kumfanyia vile ni ujeuri. Sababu yeye anajifanyia msomi, sijui mzuri yeye, mambo chungu mzima. Sasa usomi wake na uzuri wake ndio uliomfikisha pale.
Huyu ni mwanamke lakini naye pia ni mwanamke, alafu isitoshe ana ujauzito. Kwa nataka kufahamu swala la ujauzito kwa upande wako wewe, yule mwanamke mwenzako unalizungumziaje kwanza?
Yaani mimi hata nihusu kwa sababu hata mimi ni mwanamke mwenzie aliyevyoamua kunifanyia hivyo. Kwa hiyo na yeye nimemfanyia hivyo, na yeye ajue kama uchungu ulioniingia mimi na yeye umuingie kama alivyoamua kunifanya.
Una uhakika kwamba anatembea na mume wako?
Nina uhakika somo la moja, somo la mbili, na nikimwelekeza ni mkaidi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kufanya uamuzi huo.
Una shuhuda labda usha kuiona kwa upande wako ukawafumania labda
Shuhuda mimi mwenyewe nilisafiri, nimetoka kidogo tu, nimemkuta ndani chumbani kwangu na mume wangu. Alafu na ukija ukiangalia mimi yule alikuwa mtu wa karibu tu.
nyumbani kwako?
Tunaongea vizuri, tunawasiliana, tunacheka, shida tunafanyiana, lakini mpaka ameamua kuja kunigeuka. Na nilivyomkuta nikamwambia, je, la kusema ana. Sitaki basi mume wangu mimi mwenzio. Umeona? Kwa hiyo kazi ndo anaiendelea hiyo hiyo. Kwa ndio maana mimi nikaamua kufanya hivyo. Kwa sababu yeye haelewi, basi ataelewa.
Kumbe kunavyoonekana kwamba alikuwa ni rafiki yako.
Ya, mtu wa karibu tu na mimi.
Okay. Ameweza kukutwa akiwa na muonekano huu wa kitofauti, na wengi bwana ameweza kumuonea huruma kwa kiasi kikubwa sana, na wengine mpaka ambapo ameweza kutusogeza mpaka hapa kuweza kuzungumza na wewe. Una kitu gani ambacho labda unaweza kumsaidia ili kuondokana na ile adhara aliyonayo kwa sasa?
Kwa kumsaidia sasa hivi hata sijafikiria, ila ataendelea kubadilika zaidi ya pale unapoona. Sio tu zile kwato na mkia. Atabadilika na manyoya ataota siku mbili hizi hizi.
Manyoya. Nataka kufahamu Mchezo mzima uliufanya mwenyewe au ulienda kwa mtaalamu ambaye akaweza kukurekebishia?
Mimi siendi hata kwa mtaalamu, mimi kwetu wataalamu kwetu kwa nyumbani kwangu. Mimi utaalamu umezaliwa nyumbani kwangu.
Nyumbani. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwangu mimi bwana, sehemu moja inaitwa Bupu. Huko ndo nyumbani kwangu. Kipalang'anda unaingia ndani kunaitwa Bupu, huko ndo nyumbani kwangu. Sasa huko masuala kama yale ya utaalamu, hai kuweka na kuchukua tu.
Kwa hiyo hebu tuzungumze kiubinadamu katika uhalisia. Wewe mwenyewe tukio kama hilo, sawa, ameweza kukufanyia makosa na hatimaye umeweza kuzungumza mpaka sasa unasema kwamba ataendelea kubadilika na kubadilika. Kumbuka kwamba ana ujauzito, ujue. Ana ujauzito ambapo ndani kuna kiumbe ambaye anahitaji kuishi kama wewe ambavyo unaishi. Hili pia hujaliangalia?
Yaani mimi siwezi kuliangalia kwenye hasira kwa sababu yule amenitenda sana. Yule amenitenda sana. Sasa wacha na mimi nimkomeshe.
Ukiachana na fumanizi, tukio gani baya ambalo anaweza kukutendea?
Yaani baya mimi kubwa ndio hilo kiufupi, kwa sababu inaniuma sana, mtu wa karibu yangu, tulikuwa tunapanga mipango yote, siri zangu zake zangu zake ndo za kwangu mimi, alafu anakuja kunigeuka. Namuelekeza, namuelimisha, lakini hataki kuelewa. Umeona? Kwa hiyo mimi imeniuma sana, yani imeniuma sana.
Okay. Kuna pande mbili, kuna mwanamke, kuna mwanaume pia. Wewe ni mume wako. Vipi kwa upande wako, kwa upande wa mume wako? Hujafikiria labda kufanya kitu pia kwake, kwa sababu wote na makosa, na isitoshe mwanaume wako aliweza kumuingiza chumbani kwako ambako unalala na mume wako. Hii si kwamba mwanaume ndo mwenye makosa,
Kwa sababu mimi ninavyoelewa, tunavyoelekezwa, mwanamume siku zote mtu ambaye hawezi kujizuia na hisia. Kwa hiyo mwanamume, hata baba yako mzazi anaweza akakutongoza wewe. Kwa hiyo mwenyewe mwanamke kama hujawa makini, hata baba yako mzazi basi utatembea naye kama utashindwa kujizuia. Kwa mimi kwa upande wa mwanamume lawama ninazo, umeona, lakini kwake yeye, kwa upande wake yeye amenitibua sana. Alafu sasa pindi alivyonitibua, alivyonifanyia hivyo, nilivyokuwa namfuata na kumwelekeza, alikuwa ananitolea nyodo na matusi.
kwamba alikuwa anaonyesha dharau.
Dharau wewe nini mshamba tunenda. Mimi mwanamume wako ndio ushamchukua, kwanza mimi msomi, mimi mzuri, maneno chungu mzima anaongea.
Umeshawahi kumshirikisha mume wako labda na kauli gani ambazo alikuwa anazitoa?
Yeye mume wangu niliwahi kumshirikisha, siku za kwanza alikuwa anakataa. Mpaka nilipokuja kuwakuta sasa live. Pale sasa ndo alivyoumbuka pale. Kwa hiyo sasa hivi hata nikiwa naongea lolote, hana la kusema. Kama kuwakuta nimewakuta kweli.
Inasemekana kwamba ujauzito ni wa mume wako. Kuna damu pale ambazo naweza kusema zimechanganyikana, damu ya mume wako na damu ya yule binti. Vipi mtoto akizaliwa? Japo tumeambiwa kwamba binti ameweza kuzungumza kwamba mtoto hachezi. Sijui kama umeweza kunipata hapa.
Ninapokuambia hivi, kwa alivyonitibua. Alivyonitibua, anaweza akazaa jiwe mwaka huu. Anaweza akazaa jiwe mwaka huu. Yaani hiyo mipango nilompangia kabambe, nataka nimpefushe ule chafya apige kimya kimya. Atajua kama kuna watu.
Mfuatiliaji wa Drama TZ pamoja na King Paul TV. Mimi mwenyewe hapa bana na niko na dada, lakini moyo wangu unauma kweli kweli kusikia haya maneno ambayo dada anazungumza. Kiubinadamu yanachoma kiukweli. Mimi nataka nijaribu kuweza kuongea na dada yetu kuweza kumconvince kidogo aweze kubadilisha adhabu ambayo ameweza kumpatia binti katika upande wa kuweza kumgeuza ng'ombe. Dadangu, sikia vibaya hivi. Hebu tuambie gharama za kuweza kukubali wewe kuweza kumrejesha binti katika hali yake asiendelee kuwa ng'ombe.
Yaani mimi gharama zangu kama watakubaliana, wakinipa milioni 25 basi tatizo halipo tena hilo.
Milioni 25.
Milioni 25.
Ikiwa na maana kwamba wewe ndio umezitoa hizo au hiyo ni kama unataka kumkomoa sasa?
Yaani sio kutaka kumkomoa. Gharama zangu nilizotumia, mambo yalofanyika mpaka kufikia hapo, basi gharama zake ndio hizo milioni 25. Akinipa milioni 25 tatizo hakuna. Ngoja nianike nguo yangu.
Okay. Bana, ngoja tusubirie dada pale akianika nguo kidogo kuweza kuendelea kuzungumza naye. Dada kiukweli anaonekana na machungu, anaonekana pia ameweza kuumia sana. Wanasema mume wa mtu ni sumu, huenda ikawa na maana kubwa kupitia tukio hili hapa. Dadangu, milioni 25 kwa usawa huu wa Mtanzania, wewe mwenyewe unaona hali ilivyokuwa ngumu.
Milioni ndio hivyo milioni 25. Kama yeye anaona hali ngumu basi aendelee kukaa hivyo. Kama ikiwezekana mimi wakinitafutia hiyo hela ninayohitaji basi tatizo hakuna.
Labda mlikuwa na ugomvi before, yani kabla hajatendeka jambo hili.
Yaani hatuna ugomvi wowote zidi ya huo tu wa kunichukulia mume wangu. Unajua kipengele cha mume kinauma sana. So masiala, mume anauma jamani. Mimi alonitendea najua tu tulikuwa tunaongozana wote, tunafurahi wote, tunacheka. Akiwa na tatizo kwake namsaidia, akiwa na tatizo kwangu ananisaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana vizuri tu. Mimi alishanisaidia mara kadhaa na yeye nishamsaidia mara kadhaa. Lakini mwenzangu akaja kugeuka, kumbe inaonekana ule ukaribu, kumbe ndo alikuwa ananinyatia nyatia achukue mume wangu.
Umebarikiwa kupata mtoto na mume wako?
Ninaye mtoto mmoja na mume wangu.
Kwani tusimruhusu mwingine aje tu alafu baadaye mama mwingine endelee.
Kumruhusu nani sasa?
Huyo mtoto ambaye kiumbe kichanga ambacho kipo tumboni kwa yule dada.
Mimi kama mimba ishaingia watajua wao na mimba yao, lakini kwanza mimi kazi ninayotaka kumpa yani liwe fusho kwake, ili siku nyingine akili yake ikae vizuri.
Jamii inakuchukuliaje? Maana unazungumza, una uhuru, unajiamini. Jamii inakuchukuliaje kwanza?
Yaani mimi unavyoniona hapa siogopi jamii. Kwa hiyo mimi hapa nimejizatiti, siogopi dudu wala mende. Hivyo vitu nimevifanya tena ukweli na jamii nzima wajue hivyo. Wala sio swala la masiala.
Uko serious kabisa.
Yaani niko serious na kazi yangu. Na mwaka huu yaani usipotafuta hiyo kazi anayo, ataota manyoya yule, ataota mapembe yule.
I say, mfuatiliaji wa Drama TZ pamoja na King Paul TV, hali kama ambavyo umeweza kuiona kwa Bi Hadija, ameweza kuzungumza mengi sana, ameweza kufunguka mengi na ni mazito kweli kweli, na ameweza kusema sababu kubwa ya yeye kufanya kile kitendo ambacho ameweza kukifanya kwa binti ni kwamba ni kama imemuuma sana yeye kuweza kushuhudia tukio la mume wake na la binti kuweza kuwa katika kitanda kimoja na ikizingatiwa ni chumbani kwake. Nataka kufahamu, umesema kwamba mume wako bado mpaka sasa uko naye.
Mume wangu bado ninaye mpaka sasa hivi.
Sasa tukampigia simu kuweza kupata mawasiliano yake tuweze kuzungumza naye.
Mnaweza mkampigia na mkampata.
Okay, sawa. Usitaje namba ila tu iandike hapa ili tuweze kuzungumza naye. Kama yuko karibu basi naye tuweze kufanya mawasiliano yake. Au usitaje kwa sababu hapa utasikika, anaweza akachukua tena wakakunyang'anya wengine tena. Au unajiamini? Wewe iandike tu hapa nini basi nzuri kabisa ili tuweze kuzungumza naye. Ngoja nikuwekee sehemu ya majina uweze kuandika, alafu mfuatiliaji wa King Paul TV, nataka tuzungumze na mume wa okay, sawa sawa sawa. Ngoja tumpigie kwanza tufahamu kama yupo karibu ama yuko mbali ili tuweze kujua kwamba itakuwa vipi.